Mkuu wa Wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa amesema kuwa msako wa nyumba kwa nyumba utaanza siku ya Jumatatu wa kuwabaini watoto ambao walitakiwa wawepo shuleni hawajafika, vinginevyo wazazi watachukuliwa hatua kali za kutoandikisha watoto hao. Mgandilwa amesema hayo alipokuwa akikagua ukamilishaji wa madarasa na uandikishaji katika shule ya sekondari Saruji alipokuwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Tanga, ambapo amewasihi wazazi na walezi kuhakikisha wanawaandikisha watoto mashuleni.
Kwanza ukamilishaji wa vyumba vya madarasa, lakini sambamba na hilo kuangalia maandalizi ya zoezi la uandikishaji. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais ametoa wigo wa elimu bure. Kwa hiyo kuna kila sababu mwanafunzi yoyote anaye mwenye rika ambayo anatakiwa kuwepo shuleni anastahili kuwepo shuleni. Kwa hiyo tumekuja tumepata takwimu, bado uandikishaji zoezi linaendelea kwa shule za sekondari inaonekana tuko almost 65%, lakini na shule ya msingi inaonekana kidogo bado tuko kwenye hatua za 50 hivi, bado hatujafanya vizuri. Kwa hiyo naomba kuwataka wananchi wote wa Tanga, wote ambao wana watoto ambao wanastahili kuwepo shuleni wawapeleke wakawaandikishe. Tunatarajia kuanzia Jumatatu tutaanza msako nyumba kwa nyumba kuhakikisha wale watoto wote ambao wanastahili kuwepo shuleni wanatakiwa kuwepo shuleni. Sasa hatutaki tukukamate huko kwa kuto kumpeleka mtoto shule. Rais katupa elimu bure, ni wajibu wetu kuhakikisha hawa watoto ambao wanatakiwa kufika shuleni wafike shuleni na wapate haki yao ya kimsingi ya elimu. Niwatake Jumatatu wanafunzi wote waripoti mashuleni.
Naye mkurugenzi wa jiji la Tanga Spora Liana amesema kuwa zoezi la uandikishaji linaendelea na hapa anafafanua zaidi idadi ya walioandikishwa mpaka hivi sasa.
Katika halmashauri ya jiji la Tanga tulikuwa tuna maoteo ya uandikishaji wa wanafunzi wa awali. Maoteo yalikuwa ni wanafunzi 6417, lakini mpaka sasa hivi wanafunzi jumla 3303 wameshaandikishwa, ambao ni sawasawa na 51%. Na kwa shule za msingi maoteo ilikuwa ni wanafunzi 9397, na mpaka sasa hivi jumla wameshaandikishwa wanafunzi 6097 sawa na 65%. Lengo ni kufikia 100% uandikishaji wa shule za msingi na awali. Lakini kwa upande wa sekondari lengo kabisa ilikuwa tuwe na wanafunzi jumla 7997, na tarehe 9 ndio shule zinafunguliwa. Kwa hiyo hapo ndio tutajua kwamba ni kiasi gani cha wanafunzi wamesharipoti na ambao bado. Katika mikutano hiyo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya itakuwa sasa ndio kufuatilia ambao hawajaripoti na kuhamasisha zaidi.